Mtazamaji wa Ayoma TV kunako fainali ya CECAFA kwa upande wa wanawake, na imemalizika hivyo kwa Uganda kuchukua taji, na hapa tuko na moja kati ya wadau na wahusika ambao walikuwa wakisimamia michuano hii na kuhakikisha kwamba inaanza na kuisha vyema kabisa. Tunaye kiongozi hapa kutoka ZFA ambaye yeye ndiye alikuwa head of security kwenye michuano hii ya CECAFA. Kiongozi, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu za kwako.
Naam, tumekuwepo hapa tangu kuanza kwa michuano ya CECAFA mpaka hivi sasa. Pengine kwa upande wako ni kipi hasa ambacho umekiokota kwenye michuano hii? Kipi umejifunza na kipi unaoje nacho kuelekea ZFA?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kuweza kwamba kumaliza katika hali ya usalama katika kusimamia michuano hii. Ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini chengine ambacho pia nimeweza kujifunza katika mashindano haya ni kwamba katika soka la Afrika Mashariki kwa upande wa wanawake nao linakwenda katika hatua nyingine, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yakifanyika hapa kiwanjani, yani you can't imagine kwamba those are player are women but wana perform like kwamba as a man. Kwa ni kitu ambacho tunasogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jambo zuri kwa CECAFA kuandaa mashindano kama haya kwa upande wa wanawake. Kwangu mimi kama ni ambaye natokea ZFF, tuna kitu cha kujifunza hapa. Tumeona utaalamu, tumeona technique, tactics. Kwa hiyo mimi nasema kwa mashindano kwa jumla wake yalikuwa mazuri. Tuna Afrika Mashariki tunakwenda kidogo.
Naam, kwa upande sasa wa Zanzibar, timu ya taifa ya wanawake, pengine ni lipi sasa ambalo inabidi liboreshwe kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa miamba kwenye michuano ya namna hii kwa mara nyingine tena?
Mimi nadhani kwa upande wa timu ya wanawake ya Zanzibar tuna kitu ambacho tumejifunza hapa, kwa sababu kucheza na timu kama Ethiopia ni kitu ambacho unafunga 5-0, ni kitu ambacho tumepata kitu. Unapocheza na mtu ambaye kidogo amekuzidi uwezo, huyo ndo unapata kitu kuliko wewe. Sasa kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar nadhani kwamba ni hatua moja kuona kwamba tunaweza kufanya mazuri katika mashindano haya, na pengine hapa ni tumeanzia Zanzibar, lakini pengine viongozi wangu wa Federation ZFF watajua nini ambacho kufanya ili kuona kwamba mwakani tunaanzia hapa tulipoishia, kwamba tuna at least kwamba tunatokea hata mshindi wa tatu wa mbele, maana kitokea hapa tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Naam, na pengine sasa kutokana na nafasi na kitengo ulichopo, kwa namna ulivyotazama michuano tangu inaanza mpaka kufika hivi sasa, pengine maboresho yafanyike wapi ili kuhakikisha kwamba nyakati zinazofuata tunakuwa na michuano bora zaidi kuzidi iliyokuwepo msimu huu?
Kwanza kitu cha msingi kwa timu ni wenyewe wanasema ni early preparation, maandalizi ya mwanzo, kitu ambacho cha msingi. Huwezi kufanya maandalizi ya papo kwa papo. Football ni game of process. Kwa lazima unakuwa na process, unakuja maandalizi pre, then unaingia katika stage ambayo unajiandaa, then unaingia kambini. Kwa ni maandalizi. Kwa hiyo wenzetu hao ambao umeonao wamechukua kombe hawajaanza jana. Kwa hiyo manake wamekuwa na safari refu katika progressive ya mpira wao. Kwa nisema kwamba chochote katika mpira ni maandalizi. Unapokuwa na maandalizi mazuri basi na matokeo yatakuwa mazuri.
Na mimi nikushukuru sana. Huyo alikuwa ni Ramadhani Bakari, kiongozi wa ulinzi na usalama kwenye michuano hii ya CECAFA, na ni moja kati ya wawakilishi safi kabisa kutoka Tanzania kwa ujumla. Kwa maana hiyo ana kitu cha kwenda kuongeza kwenye soka letu la Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara pamoja na visiwani Zanzibar. Huko nami Bombo Nixon, shukran sana.